Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena tunaondoka sasa katika kambi ya Galilaya, tunaelekea kwenye mission. Yaani wakati huu ni wakati ambapo tutatamani kila mmoja ambaye moyo wake unampa kupenda kusapoti Injili, maana tunakoelekea ni mahali pa mapambano. Karibu sana ndugu yangu mpendwa, endelea kuwa pamoja nasi, fuatilia kipindi kinachoendelea mbele yetu, maana kila kinachoendelea katika mission tutakuwa tunakupasha habari. Karibu sana, asante.
Tangulia Bwana, tunatamani kufika. Tangulia Bwana, tunatamani kufika.
Tunatamani
Tutangulie Bwana, tunatamani kufika.
Ni kufika. Tangulia Bwana, tunatamani kufika.
tutangulie Bwana,
Ya dunia ni magumu, ututangulie kufika.
tulie Baba,
Haleluya. Tutangulie Bwana, tunatamani
tunatamani kufika,
tutangulie Bwana wetu,
Tunatamani kufika.
ututangulie,
Tangulia Bwana, tunatamani kufika.
ututangulie Bwana, tunatamani kufika.
tunatamani kufika,
Ututangulie Yesu, tunatamani. Oh,
Tangulie Bwana, tunatamani kufika.
ututangulie,
Tutangulie Bwana, tunatamani kufika.
ututangulie Bwana, tunatamani kufika.
Tunatamani kufika,
Ututangulie Bwana, tunatamani kufika.
tunatamani kufika. Yeah.
Tangulie Bwana,
Oh,
tunatamani kufika,
tunatamani kufika.
haleluya, haleluya.
Amen.
tunatamani kufika.
Labda kidogo kabla hatujaendelea na kutoka mahali hapa, tunaweza tukajitambulisha. Mbele yako nipo mimi kama director manager ambaye tunatoka hapa katika chuo chetu kizuri cha Sebiko ambacho kiko Lindi mjini au Lindi wilaya Mtama. Tukiwa hapa tunamshukuru Mungu sana kwa viwango vikubwa ambavyo tumeweza kuchaguliwa watu wapata watano kuelekea Masasi Nagaga. Na mahali pale tumepewa katika viongozi ambao tumekabidhiwa mahali hapa. Kiongozi wetu anaweza akajitambulisha kwa majina yake kama Captain Manager. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Leonard Komba nikitokea kule Mbinga Ruvuma, lakini kwa sasa ni mwanafunzi, niko chuo cha Mtama. Ninaondoka asubuhi ya leo kama unavyoona kikosi hiki ambacho niko na wachungaji hapa, tunaelekea umishonari kwa Masasi katika sehemu moja inaitwa Nagaga. Lengo letu kamili ni kwenda kumtangaza huyu Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya. Jinsi maisha ya watu jinsi wanavyopotea katika dhambi, imetulazimu sisi lazima tuende tukaseme habari za Yesu ili watu wakombolewe katika dhambi, wakombolewe katika utumwa ambao wametumikiwa vya kutosha. Sasa Yesu yupo anayeokoa. Sasa asubuhi ya leo tunaondoka kwa umoja, tunaamini wazi kabisa Mungu atatutetea kutuendako, watu watafunguliwa, magonjwa yatafunguliwa na wenye shida mbalimbali tunaenda kuwakaribisha ili Yesu wakakutana nao live akawaponye katika jina la Yesu. Kwa hiyo napenda kuwatambulisha tu karibu sana.
Amen. Sambamba na captain wetu ambaye tuko naye hapa, tunaye kamanda, mama wa makamu, mama wa heshima, mama aliyetunukiwa na neema na Bwana ambaye mbingu zimemkubali anapeleka Injili.
Amina, amina, amina.
Karibu mama.
Mimi kwa jina langu naitwa Paulina Lucas Shaka.
Haleluya!
Kwa jina lingine linaloeleweka kabisa naitwa binti wa Yesu. Yes. Binti wa Yesu ambaye ana miaka 72 lakini anaonekana kama ana miaka 20
Amina, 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 amina.
kwa sababu ya Yesu. Sasa naondoka hapa kwenye chuo kizuri cha Sebiko, wilaya ya Mtama, mkoa wa Lindi, kuelekea Masasi kwenda kutimiliza ile ahadi aliyoisema Bwana Yesu.
Amina, amina, amina.
Akasema, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, kila kiumbe aaminie ataokoka. Ndio nakwenda kukamilisha, na tunajua Bwana ameshatenda, ameshafagia. Tunakwenda kufanya kazi aliyotutuma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini sambamba na mama binti wa Yesu,
Na cheo changu mimi ni kamanda
kamanda mama binti wa Yesu, kikosi kazi, tunaye mtu mzima, Baba.
katika kikosi hiki.
Hata kwenye kikosi kimetunukiwa neema, tuna mama afu tuna baba ambaye Mungu amemkubali pia.
Kwa jina naitwa Komando Godfrey, ni mzoefu wa kupigana katika vita vya ugaidi wa kiroho.
Aya.
Kwa hiyo ninakwenda na nganga kupambana na wote wanajeshi wa shetani, kwamba ninakwenda kupigana vita vya magaidi wote wa kiroho.
Amina, amina, amina.
Mungu atusaidie sana katika safari yetu nzuri ambayo sio kwamba ni mwanafunzi wa vita hivi, ni mzoefu kabisa katika kupigana na ugaidi wa kiroho. Mungu atusaidie tuendako.
Amina.
Jasusi la Yehova. Haleluya.
Amina.
Hallelujah.
Basi nafikiri ndugu yangu, kila kinachoendelea mbele yetu au mbele yako kitakujia kutoka hapa JasOnlineTV. Karibu sana, na miongoni mwa makamanda ambao tunatakiwa kutoka nayo hapa yupo kamanda mmoja, yeye anaitwa Kamanda Jenerali Pai of Jesus. Yani yeye ni mpelelezi wa kiroho. Sasa yuko katika kambi yake pale akifanya maandalizi, baadaye tutamripoti kwa sababu yuko katika kitengo maalum kwa muda huu. Mungu akubariki. Karibu sana.
Amina.
Amen.